Kumekuwa na habari ambazo zinasambaa mitandaoni juu ya afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi cha hivi karibuni. Tumeweza kuona media mbalimbali kutokea nchini Kenya zikiwa zinaripoti juu ya afya ya Rais Magufuli na zikiwa zinasema kwamba Rais Magufuli anaugua virusi vya corona. Sasa hili ni jambo ambalo limewashtua Watanzania wengi sana, na tumeona viongozi mbalimbali wakiwa wanalizungumzia hili swala, huku kila kiongozi akiwatoa hofu wa Tanzania na kuwaambia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli yuko sawa na wazipuuzie hizo habari ambazo zinaendelea kusambaa mitandaoni. Sasa moja kati ya watu ambao wamezungumzia hili swala kwa undani zaidi ni pamoja na Eric Shigongo ambaye yeye ni mmiliki wa Global Publishers. Yeye Eric Shigongo ameandika kwamba ukweli kuhusu JPM, mabeberu na tuhuma za kuugua. Ukweli kuhusu JPM, mabeberu na tuhuma za kuugua. Watanzania tukataeni kufunikwa macho na blanket nyeusi. Nimejifunza kitu kimoja kwamba ukitaka kugombana na watu na uingize maisha yako hatarini, dai haki yako ama gusa maslahi ya watu. Alipoingia madarakani, Rais Dr. John Pombe Magufuli alitangaza vita dhidi ya wezi na maharamia wa mali za umma, wawe wa ndani ama wa nje ya nchi yetu. Wote tumeshuhudia wawekezaji wengi waliojitajirisha na kuwaibia masikini mirija yao ikikatwa. Haki za wanyonge waliodhulumiwa zinarejeshwa. Hakika utawala wa Magufuli umewekwa na watu kwa maslahi ya watu, ama government by the people for the people. Watanzania wenzangu, sio siri hili jambo halijawafurahisha matajiri wengi, hasa mataifa ya Magharibi ambao mirija yao imekatwa na hawapendi kuiona Tanzania ikijitegemea kiuchumi na kuwa taifa lenye uchumi mkubwa, yani future economic powerhouse barani Afrika sababu ya utajiri wake. Kwa sababu hiyo, baadhi ya mataifa ya Magharibi wanamchukia kiongozi wetu na zinafanyika kila mbinu kufunika kwa blanket nyeusi macho ya watu wa duniani ili wasiyaone mazuri ambayo Magufuli anayafanya kwa watu wake. Vyombo vya habari Magharibi vimesimama imara kuharibu taswira ya rais wetu. Kilichofanywa na vyombo vya habari vya kimataifa vikiwemo vya jirani yetu ni ushahidi tosha wa jambo hili. Vimeshadadia kwamba rais wetu ni mgonjwa, anaugua korona, jambo ambalo halina uhakika wowote. Chanzo cha habari akiwa Lissu, mtu ambaye siku zote kazi yake imekuwa ni kuichafua Tanzania nje ya nchi yetu, utafikiri yeye si Mtanzania. Watanzania tujiulize, kwa nini leo? Kwa nini habari hasi? Kwa nini wazungu wanafurahia rais wetu augue? Kwa nini hawakuandika siku zote mazuri anayofanya rais wetu? Hawaioni reli ya SGR, hawazioni ndege, hawazioni barabara, hawayaoni makusanyo ya kodi, hawaoni bwawa la umeme la Nyerere, hawauoni utendaji serikalini, hawaoni mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, hawazioni mbuga zetu za wanyama na mlima Kilimanjaro. Kwa nini chanzo cha habari hii ni Tundu Lissu? Ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuamkeni, tukataeni kufunikwa na blanket nyeusi usoni. Tuoneni ukweli kwa macho yetu kwamba hii ni vita ya kiuchumi dhidi yetu, na tuchague kusimama na rais wetu. Tumtetee na tumpiganie dhidi ya mabeberu ambao nia yao ni kumpiga mchungaji ili kondoo wasambae. Kamwe tusikubali mbinu hizi chafu wa Tanzania. Tumejaliwa kuwa na rais bora duniani, hata wenyewe wazungu wanafahamu ukweli huu. Tunakokwenda kama taifa ni kuzuri sana. Tuendeleeni kusonga mbele kuelekea nchi ya ahadi na nchi ya JPM tutafika. Kikubwa tuendelee kumwombea rais wetu afya njema, hekima na busara pamoja utulivu wa akili ili atekeleze majukumu yake vizuri. Watanzania wenzangu, rais huyu tutakuja kumkumbuka miaka 100 ijayo kutokana na mambo mema na makubwa anayoyatenda.
Mungu ibariki Tanzania, mbariki rais wetu, wabariki wa Tanzania wote. Ndivyo ambavyo aliweza kumaliza ujumbe wake Eric Shigongo, akieleza mambo mengi sana yenye kugusa watu wote ambao wanaelewa umuhimu wa Rais Magufuli na uongozi wake kwa ujumla, kwa sababu ni kweli Rais Magufuli tangu aingie madarakani kuna mambo mengi sana ambayo ameyabadilisha, ikiwemo ufisadi, ikiwemo rushwa, na ndio maana siku hizi kumekuwa hata na uchache sana wa mambo ya rushwa rushwa. Lakini pia tumeona mafanikio makubwa mno ambayo Rais Magufuli ameweza kuisogeza Tanzania kwenye mafanikio hayo, na tumeona vitu vingi sana ambavyo Rais Magufuli amekuwa akivipigania na kuipigania Tanzania kuwa ni nchi ambayo itakuwa ikijitegemea yenyewe kiuchumi na kuwa ni moja kati ya taifa lenye uchumi wa juu sana, kwa sababu Rais Magufuli ndiye rais ambaye amefanikiwa kuitoa Tanzania kwenye uchumi wa chini na kuipeleka kwenye uchumi wa kati. Kwa hivyo ni kiongozi bora na ni kiongozi ambaye ana lengo kubwa sana na nchi ya Tanzania, kwa sababu Rais Magufuli ndiye rais ambaye ametekeleza miradi mingi tangu aingie madarakani na kutimiza ile kauli mbiu yake ya kwamba tunatekeleza. Kweli ameweza kutekeleza mradi wa SGR, ameweza kuipatia Tanzania ndege, lakini pia tunaona karabati za barabara mbalimbali, tunaona makusanyo ya kodi yamepanda na kuwa juu sana, lakini pia tumeona bwawa la Nyerere, vile vile tumeona utendaji kazi wa viongozi serikalini kwa sasa hivi umekuwa ni wa juu, huku kila mtu akiwa anafanya kazi kwa bidii ili kuilinda nafasi yake na kuifanya Tanzania kuzidi kusonga mbele zaidi. Na siku zote kwenye maisha ndivyo ilivyo, kwamba unapokaribia kuyafikia mafanikio ama unapoyafikia mafanikio, basi lazima ukutane na changamoto. Kwa hivyo hizi ni changamoto tu wa Tanzania. Kwa hivyo Watanzania tuendelee kumwombea Rais Magufuli azidi kuwa na afya njema ili azidi kuiongoza Tanzania na kuipeleka pale ambapo panastahili kupelekwa, kwa sababu tayari amekwisha anza. Kwa hivyo tuendelee kumwombea rais wetu aendelee vyema na tuifikie Tanzania hadi Tanzania ambayo tutakuja kuifurahia sana, nina imani, kwa sababu kila Mtanzania ana lengo la kuiona Tanzania ya ahadi, Tanzania ambayo alikuwa akifikiria mno kwamba siku moja Tanzania yetu itakuwa hivi. Basi nimalize kwa kusema Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Mungu wabariki wa Tanzania wote.
Kwanza nimepata faraja sana kuja Ikulu. Nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza naye na kwanza kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo. Kwa hiyo nimefurahi, tumezungumza mambo mengi, tumekumbushana mambo mengi, tumeelewana vizuri. Nimempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Moja kubwa ambalo hamlisemi sana ni la kujenga ajira. Katika kujenga reli ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, hapo anajenga ajira. Na kwenye nchi yote inayoendelea swala muhimu ni kujenga ajira. Stiegler's Gorge ni kujenga ajira na nyingine na nyingine za aina hiyo. Lazima kuwepo na kipaumbele cha kusemwa. Inafanywa lakini isemwe basi kwamba tunafanya creation of jobs, tunajenga ajira mpya kwa watu wetu, na lisimamiwe. La tatu ni la elimu. Ni muhimu sana. Haiwezi kuacha elimu bila kuwa mstari wa mbele katika mambo yako unayofanya. Na hilo nalo halisemewi vya kutosha. Linafanywa lakini inahitaji kusema vizuri zaidi, na kwa kumsaidia rais lieleze vizuri zaidi. Wanasema wazungu, he has made my day. Ameifanya siku yangu kuwa njema sana. Mazungumzo yake na yako kwangu na yeye yamekuwa ya faraja kubwa sana. Yamenipa faraja kubwa. He has made my day.